22. Tusikie inasema nini kwa dakika 5 peke yake. Na leo nataka kuombea wote. Nitakuwa naombea kila Sunday. But maombi ya asubuhi hatutaomba sana kwa sababu maombi ya asubuhi ilikuwa mzuri. Matthew 14 verse 22. Inasema hivi: mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Sikiza, waliposikiza neno la Mungu wakalikubali, wakalipokea, walitaka kufuata Yesu. Lakini Yesu akawaambia, mtapanda katika hiki chombo mwende mpaka Galilaya, na mimi naenda mlimani kuomba, lakini tutapatana Galilaya niwafunze tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza vizuri, nisikize vizuri. Walipopanda katika kile chombo kikafika katikati ya bahari, mawimbi yalianza kupiga kile chombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yalianza kupiga kile, kikaanza kutingika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kupiga, wakajua sasa hapa tumeisha, kwa sababu tuko katikati ya bahari na chombo kimeanza kupigwa na mawimbi, so hapa ni kukufa. Mama Neema, acha kulala,
Amen.
nitakunyang'anya mtoto ukilala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kupiga nduru, wakaanza kuogopa, wakaanza kuogopa, wakaanza kuogopa. Yule mwanadamu aliye na Mungu na neno la Mungu ndani yake atapatwa na shinda ndio, na ataogopa ndio, lakini ile shinda hakuna mahali itampeleka.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kitamfanyikia.
Amen.
Kwa sababu mara hiyo Yesu anakutokea, anakusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ule walikuwa wanapiga nduru, Yesu akiwa mlimani akajua hao shetani ameingia katika bahari na anataka kuwamaliza, ili neno langu lisiendelee. Yesu alikuja akiwa anatembelea juu ya bahari.
Hey.
Hakuna kusinki, hakuna kusinki, anatembelea juu ya bahari, anakanyanga bahari kama lami, kama mtu anatembelea kwa barabara. Akakuja akitembelea juu ya bahari, akainua mikono akasema, mawimbi yakome, mawimbi yaache. Na mara hiyo mawimbi yakaacha. Ukiwa ndani ya Yesu anakomandi shinda inakuondokea. Ukiwa ndani ya Yesu anakomandi shinda zinakuondokea, anakomandi vita inakuondokea, anakomandi mabaya yanakuondokea, anakomandi adui anakuondokea, anakomandi waganga na wachawi wanakuondokea, anakomandi situation mbaya inakuondokea. Ukiwa ndani ya Yesu anakomandi kila kitu.
Amen.
Lakini kwa wengine hakuna komandi ya Yesu.
Amen.
Kwa wengine hakuna komandi ya Yesu. Hata wakiwa kwa shinda, shida inawaingilia na inawapata kwa sababu hawako ndani ya Yesu. Soma kitabu ya Mathayo inasema hivi. Mama mmoja akakuja kutafuta usaidizi kwa Yesu. Yesu akamuuliza swali, mama, unataka nini? Kamwambia, nataka mtoto.
Nikuulize swali. Kamwambia niulize. Akamwambia ukipika chakula unarushia mbwa kwanza ama unabakulia watoto kwanza? Unapatia mbwa kwanza ama unabakulia watoto? Unabakulia watoto kwanza. Alimuuliza kwa sababu huyu mama hakuwa mfuasi wa Yesu, lakini situation ya mtoto wake ilimpeleka kwa Yesu. Mwanadamu anapopata shinda ndiye anakumbuka Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. Unajikuta mahali pabaya, unaangalia, unaona sasa hapa naenda kuisha, hapa sasa naenda kumalizwa, hapa sasa ndio utakumbuka kuna Mungu. Yule mama alikumbuka Mungu wakati yule mtoto aligonjeka. Alipofika Yesu alimuuliza, unapopika chakula unapatia mbwa ama ni watoto? Inamaanisha kwamba kama umfuati Yesu wewe ni kama Bwana Yesu asifiwe. Na kama unamfuata Yesu wewe ni mtoto Kwa hivyo kwa kila jambo anakumbuka nani?
wa Yesu. Mtoto wake.
Mtoto wake. Saa hii hata nilikuwa naambia bibi yangu, mimi ile kitu inafanya niteseke na ning'ang'ane hii Nairobi ni utu mtoto niko nato. Na nikamwambia sasa, sikiza, hawa akimaliza shule na watafutia mahali, ni watafutia kazi, uingie kazi, mimi niende nyumbani nikapumzike. Ukitaka kunifuata unifuate. Hakuna mtoto nataka kwake tena.
Na sisi tutatuachia nani?
Roho Yule Yesu aliachia wanafunzi ndio nitawaachia.
Kuacha nyumbani. Tutakufuata huko.
Bwana Yesu asifiwe. Si huko hata mnaweza kuja na tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema hivyo kwa sababu gani? Sikiza. Wewe saa hii hata kama una watoto wako Nairobi, ni watu wengi sana hawana watoto wao Nairobi, watoto wako nyumbani, si ndio? Wanasomea huko, unatafuta ukiwatumia, wanasoma, wako na yule anawaangalia, si ndio? Si ndio? Na hauwezi enda nyumbani bila mkate na bila manguo na viatu, kwa sababu unaenda kupata watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo naye Yesu unapomuita hawezi kuja kwako bure, lazima akuje na kile unahitaji.
Amen.
Kama ni unga, lazima akuonyeshe njia ya kupata unga, kwa sababu ushakuwa mtoto wake.
Amen.
Shinda ni wengi wanamuita Yesu, wanamuita Baba, lakini hawako pamoja na yeye. Mawazo yao yako duniani, hayako mbinguni. Sikiza vizuri, maandiko inasema kitabu ya Yeremia, na nilisoma hapa tena, Yeremia 17 utaipata hapo mbele. Amelaaniwa mtu yule hamtegemeaye mwanadamu, lakini amebarikiwa mtu yule hamtegemeaye Mungu. Na 90% ya Wakristo ni wale wanafuata wanadamu, wale wanategemea wanadamu. Unategemea mchungaji. Mimi nilisema ukikuja hapa usikuje hapa kwa sababu yangu. Kama ni kwa sababu yangu usikuje, sababu mimi nitakufanyia nini? Niko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata maisha yangu yamenishinda. Unakuja hapa kwa sababu yangu nikusaidie, na kuja hapa kwa sababu ya Mungu. Kuja kwa hii nyumba kwa sababu ya Mungu. Na ukikuja hapa, ambia Mungu shida zako. Bwana Yesu asifiwe.
Ukimwambia Mungu shida zako, na mimi kwa sababu Mungu ameniweka hapa niwe mtu wa kuthibitisha katika maombi yenu, nitainua mkono niambie Mungu, huyu mpie kile amekuomba, tena nikuombee, niongezee hiyo maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na hizo ndio vitu zinaharibu makanisa. Mtu anaenda kwa kanisa kwa sababu ya mchungaji, sababu ameona zile vituko mchungaji anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji amesema hii Jumapili inayokuja ni Jumapili ya kupakwa mafuta ya baraka. Hiyo siku huwezi kanyanga hapa, unaenda kupakwa mafuta ya baraka. Lakini shinda ni umepakwa mafuta ya baraka, lakini kesho, kesho kutwa, hiyo mwaka yote hakuna change, hakuna mabadiliko, na ulipakwa mafuta ya baraka, kwani change ilienda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Tuna